Athalith, sharti la mwisho na la tatu katika shuruti qabuli la amal, almuwafaqatu lima jaa bihi ar-rasul. Wewe unayetenda amali ya kiibada, hakikisha amali yako ya kiibada imeafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima usifanye kama wanaofanya watu wa dini nyingine, wanafanya mambo sio walioelekezwa na nabii wao. La, wewe Muislamu hakikisha jambo lako la kiibada unalotaka kulifanya limetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tunayo mengi ambayo hayakutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukawa tumewaiga alyahudu wan nasara katika kuzua kwenye dini walizokuja nazo mitume, wakawa wamezua, na sisi kadhalika tunazua katika dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yako mambo mengi, nawaitu usalli fardha salati dhuhuri ni katika mambo ya kibid'a ambayo hayafanani na yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nawaitu sawma ghadi an adai fardha Ramadan hadhihi sana imanan wa ihtisaba liwajhi Allahi alkarim, haya yote ni katika mambo hayo ya kizushi. Saumu ya mi'raji ni katika mambo hayo ya kizushi. Saumu ya qasmatu rizqi ni katika mambo hayo ya kizushi ambayo hayakutoka katika mafunzo ya Rasul alayhi salatu wasallam. Na mambo mengine mengi, khitma, talakini, matanga 40, yote hayo yanakwenda kinyume na huda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima ili amali yako itakabaliwe kwa Allah iwe imeafikiana, almuwafaqatu, kuwafikiana kwa amal lima jaa bihi ar-rasul, na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.